Wacha tuamini na tuombe. Baba, napoenda kulisikia neno lako, tunalikabidhi mikononi mwako. We say thank you because of your word. When the devil was tempting Jesus, one thing that Jesus answered him, he said that, oh, it is written, man shall not live by bread alone, but man shall live by every word that proceeds from the mouth of God. Father, this word that you are going to read comes from your mouth. And I thank you because this word, it's a word full of power. It's a word full of life. You said that the words you speak, they are spirit and they are life. I pray, God, that as you speak these words, may you breathe upon these words, that as your people hear them, Jehovah, they shall receive them as life. In the mighty name of Jesus, they shall change someone's life. My Father, they shall bring restoration. They shall do great things in our lives, King of Glory. We thank you, Father, and we bless you as you hear your word. Open our ears to hear. Bible says that he that got those ears to hear, let them hear what the Spirit of God is saying to the church. May you give us to hear what you are saying to us. And as you hear this word, Lord, let it come. Oh, Bible says the entrance of your word bringeth light. Let it bring light to every soul. We give glory and honor to your name. In Jesus' name we pray and we believe. Amen. Basi, First Samuel chapter number 30. The book of First Samuel chapter 30. Tutasoma na Bwana Mungu anaenda kutubariki. This December, something that I'm sensing in my spirit. Venye tunamaliza mwaka hivi, ninahisi kwamba kuna watu, there are things you have lost along the year. God is going to make a restoration. Nasema utarejeshewa. They shall be restored back to you in the name of Jesus. Praise the Lord. One of the things about God is that He's a God of restoration. In life, things happen. Sometimes things happen in life that we lose. Tunapoteza vitu ambavyo tayari tulikuwa navyo. Bwana Yesu asifiwe. But I love God because when God restores, He doesn't restore what you lost. He restores double. Praise the Lord. When restoration comes, it comes in form of double portion. There's something that is going to be restored here. I say somebody is going to be restored. Bwana Yesu asifiwe. Somebody is going to receive double what they lost. Praise God. The book of First Samuel chapter number 30 from verse 1. Inasema, now it happened when David and his men came to Ziklag on the third day that the Amalekites had invaded the south and Ziklag, attacked Ziklag and burned it with fire. And they taken captive the women and those who were there, from small to great. They did not kill anyone, but carried them away and went their way. So David and his men came to the city, and there it was burned with fire. And their wives, their sons, and their daughters had been taken captive. When David and his people came, people who were, sorry, when David and his people who were with him lifted up their voices, then David and his people who were with him lifted up their voices and wept until they had no more power to weep. And David's two wives, Ahinoam the Jezreelite and Abigail the widow of Nabal the Carmelite, had been taken captive. Now David was greatly distressed, for the people spoke of stoning him, because the soul of the people were grieved, every man for his sons and for his daughters. But David strengthened himself in the Lord his God. Then David said to Abiathar the priest, David said to Abiathar the priest, Ahimelech's son, please bring me the ephod here to me. And Abiathar brought the ephod to David. So David inquired of the Lord, saying, shall I pursue this troop? Shall I overtake them? And he answered him, pursue, for you shall surely overtake them, and without fail recover all. Praise the Lord. My message today is titled, Pursue, for you shall surely overtake them, and without fail recover everything. Praise the Lord. You shall surely overtake them, and without fail recover all. Bwana Yesu asifiwe. Mahali tumesoma, we have read about David. When God anointed David to become king, Saul was still king. Praise the Lord. Sometimes God gives you things that somebody is possessing. Sometimes God promises you things that is with somebody. But what will happen is that God will fight. Mungu atakupigania mpaka kila amekuambia kifanyike. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Daudi aliwekwa mafuta awe mfalme, lakini akiwekwa mafuta Saulo bado alikuwa mfalme.
Na wakati huu Sauli, maana Daudi alipoona kwamba Daudi amewekwa mafuta, akaanza kumpiga vita. Praise the Lord. Akaanza kupiga Daudi vita. Na alipopiga Daudi vita, Daudi akakimbia akatoka Israel akaenda nchi nyingine. Alipokuwa kule akawekwa kwamba sasa apigane na wana wa Israeli. Na ilikuwa ngumu kwa Daudi, maana hangepigana na wana wa Israeli. Walipokuwa wanapigana kule, mfalme mmoja ikabidi Daudi ajifanye mwenda wazimu, kwamba anatoa mate inadondoka huku, inadondoka huku. Sasa Daudi alipokuwa anajifanya vile mwenda wazimu, watu wakasema hatumhitaji, enda. Waliporudi pahali tumesoma katika 1 Samuel 30, wakapata kwamba mji wao ambao walikuwa wameishi ambaye inaitwa Ziklag umechomwa. Yaani wamechoka, wamefukuzwa, wakitarajia kwamba watakapofika watapata mke. Utapata mke wako akwambie sorry sir, sorry my husband, pole sana. Kufika mke amechukuliwa, watoto wamechukuliwa na mji umechomwa, mpaka wakashindwa, tumepotea ama tumefika Ziklag. Wakashindwa ni nini? Walipofika wakapata Ziklag imechomwa. Unajua adui anapokuja kwa maisha yako hakuji kufanya mazuri, anakuja kuharibu. Lakini Biblia inasema katika John 10:10, the thief came to steal, to kill and to destroy. Lakini Yesu akasema, but I have come that you may have life and have it more abundantly. Praise the Lord. Sasa walipofika wakapata mji umechomwa, wakashindwa, wamepotea. Ukiona mwanaume analia, men cried. Men cried. Men doesn't cry easily. When you see a man cry, ni kubaya. Bwana Yesu asifiwe. And here is a place where men cried. David and his men cried until they had no more strength to cry. Praise the Lord. Then all these people turned against David. Kila mtu, tuseme mzee Oturi ndiye alikuwa kiongozi wetu. Kila mtu anasema kama sio wewe hatungepata hii shida. You know, there is a place mko kwa shida nyote lakini bado unalaumiwa. And you are also in the same problem. People started blaming David. They wanted to stone him with stones. Praise the Lord. This is where sometimes, many times we find ourselves in life. Bible says, in such a time, everybody turned against David. Alikuwa na watu, kila mtu akamgeuka. Bible says David encouraged himself in the Lord. Praise the Lord. Sometimes in life, kuna kuwaga nobody is there to encourage you. Nobody is there to give you a good word. Nobody is there to give you a pat in the back and tell you you shall be well. There is nobody. In such a time, you need to know to find your strength in the Lord your God. Praise the Lord. Remain strong even if things are bad. Remain strong as a man. Praise God. David remained strong. No matter the challenge that they were facing. Everybody's children were gone. Everybody's wives were gone. Everybody's things were gone. Houses were burned. The things were bad. They didn't know where to start. Bwana asifiwe. But Bible says David encouraged himself in the Lord. Praise the Lord. Maybe as we speak this year, hii mwaka haijakuwa mzuri kwako. Mambo yamekuwa mabaya. Mambo yameharibika. Labda kazi iliisha. Ama mambo yamekuwa, ulikuwa na biashara ikaenda chini. Wacha nikwambie, it's not over. There's a time for God to restore his people. Praise the Lord. God wants to restore his people. It is not over for the children of God. Hata kama kumekuwa kubaya, kuna nafasi ya kutengeneza mambo tena. Mungu atarestore, atarejesha kile kilipotea. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Wakapata mji umechomwa. Waamaleki wakapita pale. Labda Amaleki amepitia kwa jamii yako. Akipita, when Amalek passes your house, ndoa mnakuwa na changamoto. Yaani mnashindwa ni nini? Hampatani, mnakosana kosana ovyo ovyo. Ama ni mimi saa zingine nakosanaga na bibi mke wangu peke yangu. Bwana asifiwe. Kila mtu pitia hiyo hali. Bwana asifiwe. Usione nahubiri na yeye anaimba, bado tunakuwa mahali kuna umana. Si ni vizuri kuongea ukweli? Si kuna umanaga? Bwana asifiwe. Siku ingine mtu anaamka tu na attitude mbaya. Praise God. Ama Mrs. Steve, sina kuwaga hivyo. Bwana asifiwe. Kuna siku mnaamka tu sio kuzuri. Waamaleki walipitia. Praise the Lord. Ukiongea hii ni kama umenyamba. Ukiongea hii ni kama ndio umekunia. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. These are things that happen to men. Praise the Lord. So wakapata the Ziklag was burned. Maybe this year nilivyosema, things have not been good for you. Vitu havijakuwa vizuri kabisa. Yaani vitu I am just trying to imagine David and his men.
Kufika bibi hayuko, watoto unajua ukipata bibi yako na watoto hawako unajua ni kubaya. Alafu to add more unashindwa nyumba yangu ndio ilikuwa wapi? The house is burned. Praise the Lord. Let me tell you, we serve a God of restoration. A God that can restore anything that the devil messed up with. Mungu ambaye anarejesha chochote ambacho shetani alitamper nayo. Maybe your health was tampered with, it shall be restored. I say your health shall be restored in the name of Jesus. Praise the Lord. Your business shall be restored in the name of Jesus. Hata kama ulifutwa kazi, there shall be a restoration in the name of Jesus. We are going to pray for restoration. Our God is a God of restoration. Praise the Lord. Discouraged. David was discouraged. Nani ashaikuwa discouraged? Unajua discouragement ni mbaya. Unapitia hali mpaka unasema Mungu, kweli kuna way forward kwangu. Kweli nitaona njia nyingine, nitaona njia. Bwana asifiwe. There's a time in life it is so dark that you don't think the sun will rise again. But let me tell you, even if it's so dark, the sun shall rise again. God put seasons in place that if there is the morning, if there is night, there shall be morning. Praise the Lord. And it is always dark, darkest when just about to dawn. Unajua kuna kwaka giza zaidi kabla mwangaza ukuje. Bwana asifiwe. Maybe as we speak, you are in darkness. I want to tell you, light is going to come. Light is going to come. Light is going to come. Praise the Lord. The God who said, let there be light, commanded the light to shine out of darkness. And I've come today to speak light to shine in your life. I say light shall shine in your life. Praise the Lord. One day Paul was traveling. That is the book of Acts 28. As they were traveling, Bible says, Paul, they reached a place. They had a shipwreck. It was so bad. When they were in shipwreck, Paul said, when neither sun nor moon appeared, neither stars, we gave up all hope of being saved. Praise the Lord. But in the midst of giving up, Bible says an angel of the Lord appeared to Paul and told him, you shall go to your destination. You must reach your destination. Hallelujah. Wacha nikwambie, hata kama leo unapitia hali ya giza, mwangaza utatokea. Nasema nuru itatokea. Kuwe na nuru mahali ambapo kuna giza leo. Praise the Lord. David cried. He cried until they wept. If you see, Bible says men wept until they had no strength to weep again. Praise the Lord. But in the midst of that, David encouraged himself in the Lord. My sister, I've come to tell you to encourage yourself in the Lord. Get strength in the Lord. Encourage yourself in the Lord. It shall be well. Bwana asifiwe. Nataka kuambia mtu hapa kwamba utamaliza vizuri. Nasema utamaliza vizuri. Ulichopoteza kitarejeshwa. Ulichokipoteza kitarudi tena. Mungu ako na uwezo wa kurudisha tena. Haleluya. Bwana asifiwe. Biblia inasema David akaitisha ilikuwa inaitwaje? What he asked Abiathar from. Akaitisha ephod. Yaani ilikuwa ni ephod, ilikuwa ni chombo cha kutafuta Mungu, kuuliza Mungu maswali. Bwana asifiwe. Kama Mkristo ulizaga Mungu maswali. Bwana asifiwe. Usiwache tu vitu vikiharibika ukiangalia, uliza Mungu maswali. Hebu muulize Mungu, hivi kutakuwaje maishani mwangu? Bwana asifiwe. And when David asked of the Lord, Bible says God told him, pursue these people. You shall surely overtake them, and without fail recover all. Praise the Lord. Ambia jirani yako, pursue, for you shall surely overtake them, and without fail recover all. Bwana Yesu asifiwe. I want to tell you that you shall recover all. Nasema utapata yote. Ulichopoteza utapata yote. Kile kilipotea Mungu atakurejeshea yote. Tafuta, endelea kwa maombi, endelea kutafuta kwa maombi mpaka utakapopata yote. Haleluya. Bwana asifiwe. Mungu akamwambia pursue. Praise the Lord. Usiache vitu vilipotea vipotee hivyo, tafuta. Mungu akumwambia nitakubariki na mwingine, hapana. Pursue. Praise the Lord. Kitambo leo watoto wakuwe wakubwa. Wengine watoto wetu wamechukuliwa na mashetani. Watoto wetu wamekuwa wayward. Pursue those children, they must come back. They must come back home in the name of Jesus. Praise the Lord. Wengine ni marriages. Unaona tu mama mwingine anachukua bwana yako hivi ukiangalia. Pursue. Praise the Lord. Usiache bwana yako aende. Maana siku hizi kuna wamama ambao wadada ambao hawataki kutengeneza wanaume, wanataka wanaume tayari wametengenezwa. Si ni kweli? Anataka wa mtu.
Atengenezea kuje apate ready made. Wacha nikwambie my sister, if you see, ukiona mwanaume ni mzuri kwa bibi yake, ametengenezwa na huyo bibi. Pia wewe tafuta wako raw material, tengeneza hiyo material iwe kitu ambacho unataka. Praise the Lord. Si ni ukweli? Wacha kutafuta ready made. Bwana asifiwe. Ukiona watu wamekaa kaa mpaka wakafikia mahali wamefika, imegharimu mkono wa Mungu. Praise the Lord. Wacheni kutafuta ready made. Bwana asifiwe. Hata sisi wanaume, ukiona bibi ya mtu anakaa vizuri, ametengenezwa. Kibaya chajitembeza, si ni kweli? Bwana asifiwe. Hakuna kitu inatokea tokea tu. Hakuna tu kitu utafanya hivi. Mwana, mimi nilipatikana nikiwa mbaya bwana. Nilikuwa nakalia stool. Lakini leo nimechongwa chongwa na mke wangu mpaka nikawa mtu leo. Hata naweza vaa vizuri. Bwana asifiwe. Si wanaume tuambiane ukweli, hatujuagi kuvaa vizuri. Wengine labda wanajua, mimi sikuwa najua kuvaa vizuri. Lakini unaambiwa hii una mix na hii una mix na hii mpaka inarudi saa. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Sasa Daudi akauliza Mungu, can I pursue? Mungu akamwambia pursue, for you shall surely overtake them and without fail recover all. I want to tell you that you're going to recover. Nasema you are going to recover. Utapata. Bwana asifiwe. Kile kilipotea utapata. Hiyo biashara ilipotea utapata. Hiyo kazi ilipotea utapata. Bwana Yesu asifiwe. Na kama watoto wamekuwa vichwa ngumu, wamegeuka, sio venye uliwalea. Ombea, yani tutapursue mpaka watoto warudi venye tunataka wawe. Praise the Lord. We will not allow the devil to take our children. We will not allow Satan to take our sons and daughters. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Akaambiwa pursue, for you shall surely overtake them and without fail recover all. Biblia inasema hapo mbele wakapata kijana mmoja, an Egyptian. Si tuangalie Biblia, mtu asione natoa kwangu, tuangalie Biblia. It's good we look in the Bible. Okay, verse 7 anasema, and David said to Abiathar the priest, Ahimelech's son, please bring me the ephod here to me. And Abiathar brought the ephod to David. So David inquired of the Lord, saying, shall I pursue this troop? Shall I overtake them? And he answered, here in verse 7 of 1 Samuel 30, pursue, for you shall surely overtake them, and without fail recover all. So David went and the 600 men who were with him, and came to the brook Besor, where some stayed who were left behind. Verse 10. But David pursued, and 400 men, for 200 stayed behind, who were so weary that they could not cross the brook Besor. Hao walichoka. Bwana asifiwe. Labda umepambana mwaka huu mpaka ukachoka. Leo nataka kuombea Mungu akutie nguvu. Praise the Lord. Unajua kuchoka mbaya sio wao watu walifika mahali wakachoka. We cannot pursue anymore. Praise the Lord. Kuna wakati unapitiaga hali katika maisha mpaka unasema I give up. Praise the Lord. Wacha nikwambie, don't give up. Well, you can don't give up at the place of breakthrough. You are just supposed to make it. Continue pursuing. Praise the Lord. Don't give up now. Continue pursuing. You are just about to get a breakthrough. Praise the Lord. You know, sometimes we give up when we are just about to, tuko karibu kupenya. You are just about to go to the other side, then you give up. Praise the Lord. I've come to speak to every person that feels tired, that God is going to give you strength to continue. I say God will give you strength to continue. Mungu atakupatia nguvu za kuendelea kupigana mpaka ushinde. Bwana Yesu asifiwe. Bible inasema kwamba hao walichoka, wakachoka kufuatilia. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Verse 11, then they found an Egyptian in the field and brought him to David. And they gave him bread and he ate. And they let him drink water. And they gave him piece of cake of figs and two clusters of raisins. So when he had eaten, his strength came back to him. Praise the Lord. There is somebody here that your strength is coming back to you. I say your strength is coming back to you. Nguvu zako zinakurudia. Unajua unahitaji nguvu kufuatilia kitu. Unahitaji nguvu kupigana. Praise the Lord. Wengine wamepambana na mambo mwaka huu mpaka unasikia umechoka ndani ya moyo. Ushaona mtu anasema ai aul. Ushasikia mtu akisema amechoka. Si kuchoka ati hana nguvu. Yaani anasema zile vitu nimepambana na nimepigania hii ndoa mpaka nimechoka.
Nimepigana na hii hali katika maisha mpaka nimechoka. I give up. Most people die before they die. They die first by giving up. Praise the Lord. Biblia inasema if a man's spirit will sustain his sickness, but a broken spirit who can bear? Unajua when you give up, wacha nikwambie, unaona Jaduong, ukigive up kwa maisha, you start giving up inside before you give up outside. Praise the Lord. This year, as the year was starting, one of my mother-in-law, she was very sick. Sasa nilipoenda kumuona, akaniambia, sister to my mother-in-law, akaniambia, "Baba Enjo, nimechoka. Na give up." Praise the Lord. Nikamwambia, "Mama, hold on. Hold on, you shall live, you shall not die." But when she gave up on life, she died. Praise the Lord. We start giving up inside before you give up in life. Praise the Lord. I want to tell you, don't throw in the towel. Hold on a little bit. You are just about to cross over to the other side. Bwana Yesu asifiwe. Don't give up. Don't despair. Usikate tamaa. Endelea kushikilia, utapenya upande ule mwingine. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Continue holding on. Huyu mtu alichoka, lakini alipopewa chakula, akapewa maji, akarevive. Praise the Lord. I see somebody reviving here. I see somebody coming back to life. I see you coming back to life. I see God reviving you again. I see God giving you strength to continue in the mighty name of Jesus. Because 2026 shall be a great year. Hold on, you are going to get there. I say hold on, you are going to get there. Endelea kushikilia, utafika 2026. Na 2026 ni mwaka wa baraka. Bwana Yesu asifiwe. Sema nitafika 2026. Nitavuka 2025. Niingie 2026. Bwana Yesu asifiwe. So walipopatia chakula huyu kijana akarevive. Na huyu kijana ndiye alikuwa destiny connector. You know, when God wants to bless you in life, he sends people to you. Praise the Lord. God doesn't come from heaven with blessings. God has got people has got the blessings in their hands. Whatever you need is not in heaven, it's on earth with people. Praise the Lord. Sometimes all that you require is proper connection. Bwana Yesu asifiwe. This restoration, the way it came to David, it came to this young Egyptian boy. What God did, he connected David to this man. And this man led David to these people where they were. Praise the Lord. Can I declare that your destiny helpers are going to come? People that are supposed to help you. May God bring them your way in the name of Jesus. I say, may God put people in your way. People that shall be of great help to you. Praise the Lord. There are some miracles you need, they are not in heaven. They are with people. Unaweza kutana na Tony hapa na maisha yako ibadilike. Bwana asifiwe. Blessings are with people. Ndio maana kwa hii dunia, honor people. You don't know who they are. Praise the Lord. There are some prayers you are praying today. When you meet Tony, that prayer is answered. Praise the Lord. The blessings are in the hands of people, not in the hand of God. Praise the Lord. I pray that God will connect with the right people. I pray that God will bring destiny helpers your way. I pray that God will bring people in your way, people that will help you, people that shall make God answer your prayers. Praise the Lord. Jacqueline ndiye anaweza kuwa my destiny helper and my destiny connector. Tony ndiye anaweza kuwa my destiny connector. God uses men to bless men. Praise the Lord. If you need a job, there's somebody with your job in their hands. All you require is God to connect you, to link you with them. I pray that link. I pray that connection. I pray that connection. Hallelujah. Yaani Mungu akitaka kubariki anatumia mtu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu kijana David akamuuliza, venye alirevive, David akamuuliza, "Unaweza niongoza kwa watu wako wapi?" Akasema, "Kama utasema utaniua, nitakuongoza." And you know what happened? God led David to those people. I mean, this man led David to those people. Praise the Lord. David akawapata wanajibamba. Yaani wamechukua, wameibia ibia watu. Sometimes God allows the enemy to steal things from you and he steals from other people also. Ndio akusanye, when you go to get them, you get everything that they stole even from other people. Praise the Lord. Praise the Lord. They had not robbed not only Amalek, Ziklag. They robbed other cities. Na Mungu akasema, "Kusanyeni pamoja, nataka kupatia David yote." I tell you, when God restores to you, He'll not only restore what you lost, He'll restore even the things that the enemy took from other places. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. I see somebody being restored here. I say you shall be restored.
You shall get what you lost in the name of Jesus. Praise the Lord. But how will you get it? How do you pursue? How do you pursue what you lost? You pursue in prayers. Praise the Lord. Labda watoto wako wamekuwa wengine. Unajua kuna saa watoto wanamuaga tu kwa wengine. Bwana asifiwe. Shetani anakuja anaiba watoto in that unashindwa hawa ndio wale wangu ama nimebadilishiwa wengine. Wacha nikwambie hawa watoto watarudi line. Nasema watoto watarudi line. Watarudi jinsi wanafaa wawe katika jina la Yesu. Na hata bwana yako kama ana misbehave atarudi vizuri katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Si unajua, wacha niingilie wamama kidogo. Si ni vizuri? Unaona wamama wanachukua wanaume, hawachukuagi tu mdomo tupu. Kuna kitu anawekaga kwa, kuna siku one of my cousins alienda kwa kitanda yake akaniambia kuja uone nyumbani. Kufungua kitanda hivi, mazema nini, mandege zimekufa zimewekwa hapo. Bwana asifiwe. Ukilala kwa hiyo kitanda na hizo ndege ziko hapo, hautafikiria kama mwanadamu. Utakuwa unafikiria tu, ukiamka unafikiria tu, hata uko na bibi kwa kitanda na akili yako iko wapi? Huko. There are women that are very smart. Life is spiritual. Bwana Yesu asifiwe. This life is so spiritual. There are people that can capture you. Mpaka wewe mwanaume wa mke ushindwe. Nini nakuwaga baya shida na shida na mimi? Bwana asifiwe. Unashindwa, mbona unatokaga kwako unaenda kwa mwingine? Wacha nikwambie my brother. First day inaweza anza vizuri, lakini the more huyu mwanamke anasema huyu jamani nisipomshika vizuri atanitoroka. They look for spiritual forces. Anatafuta reinforcement spiritually. Bwana asifiwe. Wanaume wengi wameibiwa, sio wameibiwa mdomo tupu, wameibiwa na madawa. Si ni ukweli? Si wadada mnajua naongea ukweli. Bwana asifiwe. Kwanza amepata mtu ana hizi, anasema huyu lazima nijisaidie. I reinforce it. Anaenda anachukua madawa. Unakula kwa chakula, unakunywa kwa maji, unalala kwa kitanda hivi, ukishakunywa na haufikirii sasa. Akili yote ni kwa people are wise. Na wewe mwanamke kama huyo, unaamka asubuhi unasema I scatter, I scatter those powers. Hata kama ni uchawi umeshika bwana wangu, nimwachilie. Usiseme ati kama nataka nimwachilie. Uachilie nani? Baba ya watoto wako. Pigana mpaka arudi kwako katika jina la Yesu. Nasema pigana mpaka arudi kwa nyumba katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Pursue, for you shall surely overtake them, and without fail recover all. Praise the Lord. Nataka tuende kwa verse 14. Tutaenda haraka verse 14. He made an invasion, sorry. Tuanzie 13. And David said to.